Na mambo vipi Chino?
Poa poa kabisa.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh, niko fresh.
Mwaka 2024 tunauanza kwa trip ya nje ya nchi. Pengine tuambie nini ambacho kilitupeleka South Africa, waeleze wa Tanzania ambao hawafahamu kilichokupeleka Afrika Kusini.
Cha kwanza ilikuwa one of the club from South Africa invite kwa ajili ya ku on birthday yangu, kwa sababu birthday yangu ilikuwa tarehe 23 mwezi huu wa kwanza. So wakanihitaji kama special appearance, ila ni club ambao wanaingia wabongo, wa Nigeria na wa South wenyewe. So ilienda kwa ajili hiyo, lakini nikaona huu ndio chance pekee ya kwenda kufanya na vitu vyangu vingine, kushuti na vitu vingine vya kimuziki yani.
Okay, so pengine tumeenda kukamilisha baadhi ya videos ambazo tulikuwa tumezifanya na wasanii wa South Africa, lakini pia kuna project mpya ambazo tumezifanya pia.
Yes, nyingi sana, kwa sababu kitu ambacho kimenishangaza kingine, baada ya kufika pale pia wameniinvite studio nyingi sana, karibia studio zote za pale South Africa nimeenda, wameniinvite kwa ajili ya ku share na idea, na ni watu kumbe ambao walikuwa wananifahamu pia.
Na collab ngapi kule South Africa na ni wasanii wakubwa ambao pia tunajua sisi kibongo bongo?
Yes, nyingi nyingi, ni nyingi. Alafu kule kingine nilichojifunza kwamba hamna msanii mkubwa namba moja zaidi. Yaani wote wako level moja, ila kuna matajiri wasanii ambao wana mafanikio, ila wote ni level moja, wanaishi kiusawa kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Unaweza kututajia hata mmoja?
Yes, naweza. Kuna Sika, kuna Boy Biza nimekuja naye hapa ambaye aliimba Tanzania, ambaye niko naye hapa, ambaye pia tutakuwepo naye tarehe 4, na kuna wengine wanakuja Jumamosi, wanangu ambao wanakuja kunisupport, wakina Sika, wakina Maliki Meke, au sio bwana, wengi wanakuja.
Nani?
Yes.
Umeenda South Africa, umesema pia umekamilisha baadhi ya videos pamoja na project mpya. Tumedili na wasanii wale wale wa Amapiano au kidogo tume switch pia na kwenye muziki mwingine kutafuta wasanii wengine ambao wanaimba lese kama hip hop au aina nyingine ya muziki?
Kiukweli sio muongo, mimi nimedili na amapiano kwa sababu amapiano ndo muziki pekee ambao unaweza kukurahisisha kufika international kwa sasa hivi. Ukiangalia hata show ni nyimbo ambayo imehiti duniani sasa hivi, karibia nyimbo zote kubwa zilizohiti duniani ni amapiano. Na haijalishi ukiwa hata mdogo au mkubwa, nyimbo yako inaweza kaondoka tukiwa amapiano, kaondoka duniani kote. Kwa hiyo nimefanya huo muziki kwa target ya kuondoka na kupata nafasi hizo sehemu. Na nafikiri kwa sababu ni muziki ambao haufanywi na kila sehemu, ni mgumu kuufanya ukawaiti ukaiti, ni mgumu, sio kila mtu anaofanya. Lakini miziki mingine Jamaica kuna marapa sijui wapi, kwa hiyo kuna watu ambao wametuzidi kila kitu zaidi, kuanzia production mpaka kila kitu ambao wanafanya. Na nikisema na mimi niendelee kufanya huko kwa kutaka kulenga huko, siwezi kutoboa.
Umefanya collab ngapi kule South Africa na ni wasanii wakubwa ambao pia tunajua sisi kibongo bongo?
Yes, nyingi nyingi, ni nyingi. Alafu kule kingine nilichojifunza kwamba hamna msanii mkubwa namba moja zaidi. Yaani wote wako level moja, ila kuna matajiri wasanii ambao wana mafanikio, ila wote ni level moja, wanaishi kiusawa kwa sababu wote wanafanya vizuri. Unajua bwana, niwe mkweli, hakuna kitu kibaya kama kutoka kwenye maumivu ya mahusiano afu ukampata mtu ambaye ameweza kusaulisha yale mahusiano yake, au sio bwana? So yule ni mmoja wapo ambaye aliweza kusaulisha na kunifanya niishi katika, yani akili yangu itulie, niendelee kufocus na kazi. So hiyo ni kitu kilikuwa ni kitu sio cha kawaida. So nimeheshimu hilo, na naona hata nyinyi ndugu zangu mnavyoendelea kumsakama Dulla atakuja kujinyonga, ujue ndugu yangu.
Ni kuna namna imekugusa na DULLAMAKABILA hiyo.
Yes, limenigusa kabisa. Yule jamaa mtakuja kumnyonga, mpumzisheni kwanza, kwa sababu namuona kabisa anapitia wakati mgumu sana.
Eh?
Ushapitia situation kama hiyo ya Dulla?
Yes, nishaikupitia, lakini nashukuru Mungu haikuwa katika mambo kama haya, haipeleka.
Ulikuwa bado hujawa star sana.
Yes, yani hakuipeleka, haikuwa katika media, katika mikono yenu, kwa sababu nyinyi wajomba mfai.
Okay, tukio ambalo unaweza unalikumbuka ambalo sasa hivi unasema fanya tukio la kipuuzi sana baada ya kuacha na mpenzi wako, ilikuwa ni tukio gani?
Niligombana na mtu kwa sababu ya mwanamke, afu ilikuwa ni hatari sana. Unajua ile umegombana afu mwanamke kaondoka tena na mtu kaingia hotelini, ushanielewa? Kwa naingia hadi hotelini nataka nitoe mali. Hicho kitu ndo najilaumu mpaka kesho hicho. Yes.
Kuna namna umejaribu kuwasiliana na DULLAMAKABILA labda kumwambia chochote kuhusiana na hii situation ambayo anakutana nayo?
Hamna namna ambayo nimeweza, na hakuna mtu anaweza kumshauri sasa hivi mwana pale alipo, ila kiukweli anapitia wakati mgumu, na ningemwomba tu apumzike, na nyinyi mnisaidie mumpumzishe, kwa sababu atazidi kupata matatizo, kwa sababu wale tayari yule mmoja alitoka kwenye maumivu, my brother Haji katoka kwenye maumivu, mwanamke pia katoka kwenye matatizo. Kwa wamekutana, wameweza kusaulishana yale maumivu. Kwa hiyo Ni ngumu sana kuwastopisha tu kama.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.